Haya.
Haya. Kuna siri moja ilikuwa ni Mwengezi Ibrahimu nimemkata kwa sababu ya maandiko kalikali. Kwa hivyo onyo pia kwa mwalimu mwingine vile vile. Anza mada. Dakika 10 ya mwisho hiyo.
Haya. Asante. Kwanza napenda nimshukuru mzee wangu ambaye ametoka hapa. Nikianza na hoja yake tu, anasema kwamba kuchaguliwa sio kutumwa. Hebu rudia 744.
Nashangaa, yaani unaweza kutumwa, utatumwa kama hujachaguliwa?
Unashangaa. Kwani unatumwa kabla hujachaguliwa? Wewe vipi?
Au unajituma mwenyewe?
Soma baba.
7 inasema, akasema Mwenyezi Mungu,
144. Ndiyo. Akasema Mwenyezi Mungu, ewe Musa, mimi juu ya watu wote.
Musa, mimi nimekuchagua ya watu wote,
Sasa ndugu yangu anasema hapana, hii ni kuchaguliwa, si utume.
si utume.
21:7 Qurani. Itabidi tena
Yaani mitume hawakuchaguliwa, walitumwa tu.
itarudi tena Waislamu mtume mzee wetu Maka na Madina aende kujifundisha vizuri.
Inasema
Ndiyo.
Ibrahim rafiki yangu huyu, hatukutuma, hatukuwapa utume kabla yako ile wanaume watu binadamu, si malaika, tuliwafunulia, tuliwaletea wahai.
Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu ya mambo ya zamani.
Aha. Mwenyezi 22:75 samahani.
Oh, inasema 22:75.
22:75. Ndiyo. Suratul Hajj, naam.
Nimeipata mwalimu. Tunashangaa umekwenda wapi huku? 22:75.
Ndiyo.
Mwenyezi Mungu huchagua mitume miongoni mwa malaika, miongoni mwa binadamu.
Mwenyezi Mungu uchagua mitume na nini? Uchagua. Kwa kumbe Mungu uchagua mitume, wewe kuchaguliwa ndio huko kutumwa. Anakuchagua na kutuma.
Maana huwezi kutuma kama hujachaguliwa,
Huwezi ukatuma kabla hujachaguliwa.
au chaguliwe na hujatumwa.
Lakini Qur'ani inazungumzia wazi kuhusu utume wa Muhammad. Sijui kwa nini tunalumbana. 41 44 Qur'ani.
Inasema Yesu ni mtume tu.
Ndiyo. Aha.
Alafu mwalimu, ile Biblia ya ramani ile
Vizuri.
ilete
Unanikumbusha. Mpelekee hiyo. Hii ndio nzuri vizuri.
hii haina hii.
Alafu mzee wangu mzuri. Hiyo ramani kwanza naomba tuichunguze hii ramani.
Hii nayo kumbe.
Isomee hii yake hii aliyosoma ndio tunataka.
Haya.
Tuanze na ramani baba, wacha Biblia kwanza na Qur'ani. Tuanze ramani.
Amesema hizi ndio nchi tena mataifa 12.
Tena baba yangu ubarikiwe sana. Mimi nakuona hivi karibuni unaingia kanisani.
Inasema
Tena mimi nitakubatiza, nitakuchemshia maji kama unaogopa.
hii ndio ramani, si aya.
Inasemaje?
Inasema ulimwengu zamani za Agano Jipya.
Aha. Ulimwengu zamani za Agano Jipya. Sasa nitajie mataifa yaliyotajwa hapo.
Yeye alisema ni 12.
Ehe.
Kumbuka Dalmatia, Italia,
Ehe. Dalmatia, yaani ramani ambayo anatuambia iko na Italia. Sasa tulia wewe.
Filipi,
Kwani Italia kule kwa Warumi kule. Italia ni Israeli.
Filipi, Makedonia, Asia, inaendelea kusema Kapadokia.
Filipi, Macedonia, Asia. Umeangalia vibaya, Asia hakuna hapo.
Ipo mwalimu hapa Asia.
Asia na wapi?
Labda aje mtu akiona Asia, Kapadokia, Tarso, Dameski, Yerusalemu,
Ndiyo. Kapadokia, ndiyo. Aha, yani wewe Dameski kule Syria nayo iko hapo.
Arabuni,
Wapi? Wapi?
hii hapa chini, Arabuni ipo.
Iko kweli? Aha, sasa.
Nasubiri bado Misri, mwalimu, Kireinika, yani Afrika Kireinika.
Ehe. Aha, baba. Ndiyo. Ehe, yani Cyrene hapa Libya.
Wanacheka wale.
Mzee wangu nakufurahisha sana. Yaani amesoma Biblia mpaka akasoma ramani. Ramani ambayo iko na Warabuni na iko na Misri na Samaria.
Samaria
Sasa Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake nini? Matendo Mitume 1:8.
inasema Matendo ya Mitume 1, hii imekufa kifo cha mende.
Ndiyo. 8.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Rafiki yangu, my friend, the Bible says, inasema hivi 1:8, lakini mtapokea nguvu akisha kuwajieni juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa shahidi wangu katika Yerusalemu
Aha. Lakini aha. Kwanza ushahidi wa Yesu mnaanzia Yerusalemu, mnaingia Uyahudi yote, kisha mnakwenda Samaria
na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi.
mpaka miisho ya nchi. Ndio maana tumefika Moyale na tunatangaza Injili kwa sababu Bwana Yesu alisema nini? 24:14 Mathayo.
Tena habari njema ya ufalme wa Mungu
Tena habari ya ufalme wa Mungu, Injili
itahubiriwa katika ulimwengu wote
wapi? Itahubiriwa katika ulimwengu wote,
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Hapo kwa Bwana Yesu anasema mwisho uji mpaka Injili ihubiriwe kwa all nations. Kwa sababu gani mataifa yote yahubiriwe? Hata Qur'ani ilipokuja nayo inakubaliana 43:62.
Qurani 43 inasema hivi, sura 43
Naam. 62. Ndiyo. Waislamu wanatuambia Yesu anakuja, yeye ni alama ya kiyama.
61 na 62.
61.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni yeye Yesu ni alama ya kiyama, kwa kinaanza kutukaribia, msikifanyie shaka na nifuateni.
Aha. Ndiyo. Sawa. Sawa. Tulia. Qur'ani inasema yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama. Waislamu nakuulizeni, kiyama kinapokuja kinakuja kwa Waisraeli tu?
Yani si dalili.
Hiki kiyama kinapokuja kinakuja kwa Waisraeli pekee yake, si kwetu sisi. Qur'ani sura Maryam aya 21.
Inasema Sura Maryam
Ndiyo. Aya 21, 19 21.
nimeipata, inasema hivi,
Ndiyo.
malaika akasema ni kama hivyo anavyosema, lakini Mola wako amesema haya ni sahali kwangu, na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu.
Aha. Ndiyo. Aha. Na ili tumfanye muujiza kwa Waisraeli wewe.
Qur'an inasema kwa wanadamu,
Waisraeli soma vizuri.
ili tumfanye muujiza kwa wanadamu
Le. Qur'ani inasema Yesu ni muujiza kwa wanadamu na rehema.
na rehema itokayo kwetu.
Yesu ni rehema kwa wanadamu itokayo kwa Mungu. Sasa kama yeye ni rehema kwa wanadamu, mbona asiwe rehema kwa Waisraeli kama yeye hahusiki na wewe? Alafu nashukuru mzee wangu amesoma kitabu cha 17:6. Soma tena Yohana.
Inasema jina lako nimewadhihirishia watu wale nipa katika ulimwengu,
Ndiyo. Jina lako ulio tulia. Yesu amedhihirisha jina lake kwa wale watu waliopewa. Sasa watu waliopewa kina nani? Rudi aya ya pili. Baba yangu ukija siku nyingine utasoma yote. Sikusoma nusu nusu kama gazeti.
kama vile ulivyompa mamlaka ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Kama vile juu. Aha. Ndiyo. Yesu anayo mamlaka juu ya wote wenye mwili. Naomba nione kwa ishara ni wangapi ambao wana mwili. Asante. Kumbe yeye ukiwa una mwili, Yesu anayo mamlaka juu yako.
Hata Ibrahim anainua amekubali.
Asante. Yeye kumbe ana mwili.
Yesu mtume wake.
Kwa hivyo wote wenye mwili Yesu ndiye ana mamlaka juu yao, awape uzima wa milele.
Maana huwezi kuwa na utume kama una mamlaka.
Tunamuuliza hadithi ya Mtume 3:55 Qur'ani. Noble, kuna hadithi hapo. Ndiyo.
3 sasa ni Ali Imran
Naam, aya 55 nipigie hadithi ya Mtume haraka haraka.
inasema hivi, nimeipata.
Ndiyo.
Hadithi ya 55 sio?
Ndiyo.
Narrated Abu Huraira,
Hadithi imepokelewa na Abu Huraira radhiallahu anhu. Ndiyo.
Allah's messenger said,
Mtume wa Allah amesema,
by him in whose hands my soul is,
by him whose hand my soul is, surely, surely Jesus, son of Mary.
surely Isa Jesus, son of Mary, will shortly descend amongst you and will judge mankind just by the law of the Quran.
Tulia. Anasema hivi, hivi punde Yesu anakuja na atahukumu mankind, wanadamu, atawahukumu kwa sheria ya Qur'ani.
Tena tahukumu.
Tulia kwanza wewe, nilitaka apige takbiri kwanza. Endelea baba. Na atakapohukumu.
As just the ruler.